Maeneo ya Sabasaba, lakini maeneo ambayo yanatazamana ni mkabala pamoja na Mongolandege, lakini tulishiriki katika kikao cha awali, tulikuwa na mbunge wa jimbo la Ukonga Shingo Bakari Shingo, lakini kwa leo hii ameweza kupata udhuru, ameweza kutuagiza tukiwa kama vijana wake hapa tunafanya masuala ya habari tuweze kushiriki moja kwa moja katika kikao hiki ili tuweze kumpelekea mrejesho. Pembeni yangu nipo na mamangu, ni bibi yangu au ni wazazi wetu kwa namna moja au nyingine, anakwenda kwa jina la Bibi Miwani. Nataka nimpe fursa aweze kuzungumza, aweze kutuambia. Alikuwa ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa kutoa pointi nyingi sana katika mikutano kama hii, lakini pia aweze kuniambia akiwa kama yeye ni mwananchi au mkazi wa maeneo haya, ni kitu gani sasa ambacho yeye akiwa kama ni mwananchi ameweza kuguswa nacho na kimeweza kumfurahisha katika kikao cha leo. Karibu.
Asante. Nashukuru ndugu mtangazaji, nakushukuru sana. Katika vikao vyote tulivyokaa toka 2020 mpaka 2026, kikao cha leo kimenigusa kwa maana ya kwamba kwanza tumeshirikishwa wananchi, pili tumepewa mlolongo wa vitendo ambavyo mkandarasi ataanza navyo, na jambo kuu kwanza kwa sisi ambao ni wahanga, amesema kwamba atatujengea gabions ambavyo makontrakta wengine wengi waliotoka hawajawahi kuzungumza kitu kama hicho.
Okay.
Na tumemwona huyu kijana ni mtu wa watu anayeweza kujituma na kukabiliana na yale ambayo sisi tunayahitaji.
Okay.
Kwa hiyo shida yetu sisi kubwa, tunachomuomba yeye isiwe kwamba ni maneno matupu. Tunachotaka zile gabions ziwe ni gabions za viwango, na anapoweza kuweka ile mita ngapi, mita 2 ya udongo pande mwingine kuacha maji yapite njia yake, iwe ni kweli, iwe ni sahihi. Kwa maana ya kwamba sisi tunao watoto wadogo, sisi tunao wazee wenye mahitaji maalum, walemavu na wamama wajawazito. Kile kivuko chetu cha mguu ambacho cha kuvuka ndani ya maji, tulikuwa na daraja 2014 lilivyosombwa na maji, mpaka leo hatujawahi kupata daraja. Kwa hiyo ile eneo tunalitumia kama ndio sehemu yetu ya kuweza.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba kile eneo lile alitizame kwa umakini zaidi.
Okay.
Hatuna jambo jingine lolote.
Okay. Kama ni mwananchi au mkazi wa maeneo haya au pia ni miongoni mwa watu ambao tunapatikana katika jimbo la Ukonga, kwako wewe Shingo Bakari Shingo, kwako wewe ni kiongozi wa aina gani?
Yaani kwanza mimi napenda kumwambia Mungu asante. Mimi nimehamia Mongolandege toka 2009. Sijawahi kuona mbunge yoyote amekuja kusikiza kero za wananchi. Huyu baba ni mtu wa pekee. Siwezi kusema kwamba ni mtu wa chama pinzani, hapana. Yeye ni mtoto wa Tanzania, amezaliwa Tanzania, atafia Tanzania na atazikwa Tanzania. Kwa maana ya kwamba, nasema hivyo kwa maana ya kwamba Bwana Shingo Bakari Shingo ni mtu wa kwanza kuja kusikiza kero hii. Hii kero tumeanza nayo toka 2020. Sio kwamba hawakuwepo viongozi, walikuwepo, lakini hawakutujali, hawakutusikiliza, hawakutaka hata kutuona.
Okay.
Tuna hizo changamoto nyingi, ndugu mwandishi wa habari, hususan watu wa Mongolandege. Tuna mabarabara machafu, yana madimbu, hatuna soko, hatuna nini, tuna shule moja tu ya msingi, vitu vingi. Lakini wabunge kama wabunge waliopita hawajawahi kusema tukae na wana Mongolandege angalau tusikize kero zao.
Okay.
Kwa hiyo Mheshimiwa Shingo ni tunda ambalo Mwenyezi Mungu amelishusha katika kata ya Ukonga.
Okay.
Kwa hiyo na mimi naendelea kumwombea kila laheri huko anakokwenda, Mwenyezi Mungu amuongezee hekima na ampe kama vile Nabii Suleiman alivyoomba hekima, alivyoomba kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia Baba Mungu, mimi naomba unipe hekima na busara.
Okay.
Kwa hiyo vyote vitawale katika maisha ya Bakari Shingo.
Okay. Kwanza ni kushukuru sana kwa muda wako, lakini shukrani sana, lakini pia sisi kama vijana kuna baadhi ya mambo ambayo tumejifunza kupitia kwako. Asante sana kwa muda wako.
Amina, asante na mimi nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante.